Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe aliyekuwa anatafutwa na polisi amejisalimisha mwenyewe katika kituo kikuu cha polisi mkoa wa Arusha. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Alifika katika kituo hicho akiwa katika gari lake lenye bendera ya taifa. Alikwenda moja kwa moja hadi ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha na kukutana na baadhi ya maafisa wa polisi akiwemo mkuu wa kikosi cha operesheni Simon Sirro, na baadaye akapelekwa kwenye chumba cha mahojiano kwa ajili ya kuhojiwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Mbowe ambaye alihojiwa na maofisa wa ngazi za kitaifa akiwemo DCI kwa muda wa zaidi ya masaa 7, baadaye aliachiliwa huru na kudai kwamba ameambiwa aripoti tena polisi hiyo kesho na hakutaka kuzungumza zaidi. Awali, kabla ya Mheshimiwa Mbowe kujisalimisha, alikutana na waandishi wa habari na kukanusha madai yaliyotolewa na jeshi la polisi kuwa alitoroka wakati wenzake 27 akiwemo katibu wake Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa wakikamatwa, na kusisitiza kwamba kamwe hawezi kuwaacha wenzake. Pamoja na kukanusha madai hayo, Mheshimiwa Mbowe ameendelea kuilalamikia serikali kwa kudai kuwa ndiyo inachangia matatizo yaliyoko sasa na ndiyo inayowalazimisha kuchukua hatua wanazochukua sasa hivi.
Sasa katika resistance za kisiasa kuna kitu kinaitwa civil disobedience. Civil disobedience ni pale ambako wanaharakati wanalazimika kuchukua hatua na wakijua madhara yanayoweza kupatikana kwa hatua hizo ili kufikisha ujumbe kwa wahusika.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi nchini kupitia kwa kamishna wa operesheni na mafunzo Paul Chagonja limetangaza kusimamisha utoaji wa vibali vya mikutano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyotangazwa na uongozi wa chama hicho kufanyika nchi nzima kwa madai kwamba imekuwa hailengi kueleza siasa bali kuvunja amani iliyopo.
Natamka wazi kwamba jeshi la polisi kama taasisi halali ya kusimamia sheria za nchi linatangaza rasmi kwamba maandamano hayo na mikutano hiyo, kwa kuwa haitafuata taratibu na kanuni, na kwamba kwa mazingira tunaona haitakuwa na tija yote kwa wananchi, bali uchochezi na kuleta chuki, mikutano hiyo haitakubalika, imezuiliwa.
Kauli na msimamo huo mzito wa jeshi la polisi unadaiwa kusababishwa na hotuba za viongozi wa chama hicho walizotoa katika mkutano wao wa hadhara ambao unadaiwa kuwa waliwatangazia wananchi kuwa watafanya maandamano nchi nzima hata kama watanyimwa kibali. Kutoka jijini Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Serikali imesema kamwe haipo tayari kuitambua serikali ya Libya mpaka itakapotimiza masharti iliyoiwekea nchi hiyo, ikiwemo kuhakikisha serikali iliyopo sasa inaunda serikali ya mpito itakayoshirikisha makundi ya makabila yote nchini humo. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Bungeni na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Mahadhi Juma Maalim wakati akijibu swali la mbunge wa Chumbageni Mheshimiwa Salim Ahmed Khamis aliyetaka kujua serikali itatumia vipimo gani kuitambua au kutoitambua serikali mpya ya Libya.
Vipimo tulivyoweka ambavyo tutataka vitekelezwe kabla hatujaitambua ni: kwanza, NTC kuunda serikali ya mpito itakayoshirikisha makundi na makabila yote nchini Libya. Pili, serikali hiyo ya mpito kutekeleza mpango wa amani wa Umoja wa Afrika ambao utapelekea kuitishwa kwa uchaguzi huru wa haki na kidemokrasia. Na tatu, katika serikali hiyo ya mpito kuwe na bunge la uwakilishi na mahakama huru.
Nayo Wizara ya Nishati na Madini imesema inakabiliwa na changamoto kubwa ya uunganishwaji wa umeme kwa wananchi na kusema kuwa japo sheria sasa inaruhusu makampuni binafsi kufanya kazi hiyo, lakini wawekezaji wengi wanakwama kutokana na kujikuta kwamba watalazimika kutoza gharama ya juu ili kufidia gharama zao.
Pia kwamba sheria tayari inaruhusu makampuni binafsi kuingia kwenye zoezi hili. Tatizo linakujaje? Kwamba makampuni binafsi yakiingia yatataka kufanya kazi hii kwa biashara. Ikiwa ni kampuni labda kama ya Mzee Cheyo au ya Bwana Malima, atataka gharama hizo ziwe kwa 600,000 ile aliyogharamia. Kwa hiyo labda tuingie kwenye makubaliano ya kumpa ruzuku ili aweze kufikisha gharama hiyo kwa 400,000.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Vunjo kwa tiketi ya TLP Mheshimiwa Agustino Mrema amehoji usimamizi unaofanywa na serikali uko wapi katika fedha za vikoba licha ya watu mbalimbali kuonyesha jitihada za wazi, akiwemo Bwana Reginald Mengi ambaye katika jimbo hilo ameipa vikoba shilingi milioni 100.
Kwa kuwa benki ya vikoba kulingana na jibu la waziri kwamba haipo, haikuandikishwa, lakini vikoba imekuwa inahamasisha mitaji mikubwa kwa watu mbalimbali, kama kule Vunjo Bwana Reginald Mengi alikuja akatoa shilingi milioni 100, Mama Kikwete akaja wakati wa kampeni akatoa milioni 3 na watu wengi. Naomba nimuulize waziri, sasa zile fedha zinahifadhiwa wapi? Nani anaziangalia kama benki hiyo haikuandikishwa? B, katika suala msingi umesema kwamba wanachama ndio wanakagua vikundi vyao fedha zao. Sasa hao wanachama huo ujuzi wameupata wapi kukagua fedha nyingi kama milioni 100 za Mengi?
Akijibu swali hilo, naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Gregory Teu amesema mfumo wa vikoba umeanza kuonyesha mafanikio makubwa na haina shaka kuwa wanachama wa vikoba wamejipanga thabiti kujisimamia wenyewe.
Katika kufuatilia jambo hili huko Vunjo imegunduliwa kwamba wananchi wa Vunjo wanafanya vizuri sana katika vikoba na hatimaye wameendelea sana na wamefikia kwenye swala la SACCOS. Na baada ya kufuatilia tumegundua kwamba kwa sababu ya maendeleo waliyofanya na kuwa katika vikundi vya SACCOS sasa wametokana na vikoba. Kwa hiyo imegundulika kwamba fedha zao baada ya kuhamasisha watu wengi wakiwemo Reginald Mengi ambaye amesaidia kuwaunga mkono na yeye mwenyewe mbunge amewaunga mkono, wanaweka fedha hizi katika benki.
Ni katika mkutano wa tano kikao cha pili ambapo waheshimiwa wabunge wameendelea kujadili kupitia mambo mbalimbali ambayo yanalihusu taifa hili hapa mjini Dodoma. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesitisha maandamano na mikutano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kupinga viongozi wa Chadema na wanachama wake kukamatwa pamoja na wabunge mjini Arusha, na yale ya Chama cha Mapinduzi CCM kulaani kitendo cha Chadema na washabiki wake kuingilia uhuru wa mahakama kinyume cha utaratibu na utawala wa sheria za nchi. Mwandishi wetu Fortuna Suleiman anaripoti.
Tamko hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema wamefikia uamuzi huo ili mahakama iendelee kuwa huru kwa pande zote mbili.
Kwa hiyo swala la kukamatwa sasa, swala la kupinga kwamba wanakamatwa halipo tena. Sasa tunazungumzia kesi ya jinai ambayo iko mahakamani, na chini ya kifungu 107B cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba mahakama inatakiwa iwe huru, independence of judiciary, kwa maana kwamba hairuhusiwi kuwe na pressure kutoka nje kuhusu maamuzi na taratibu za kimahakama.
Wakizungumza mara baada ya mkutano huo, katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bwana Kirumbe Ng'enda alikubali uamuzi huo wa jeshi la polisi, huku katibu wa vijana wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam Bwana Renatus Mlashani akionyesha kutoridhishwa na uamuzi huo.
Kwa hiyo midhali chombo ambacho kimepewa madaraka ya kusimamia masuala ya amani, jeshi la polisi, kimesema tusitishe maandamano. Sisi tunasema tunasitisha, lakini tunataka tuseme kwamba kama hali itaendelea hivi ambavyo Chadema wanaendelea, hatuwezi kuwa wavumilivu.
Sisi hatujaomba kibali. Sheria inasema ukitaka kufanya maandamano vyama vya siasa unatoa taarifa tu ya maandamano. Sisi tumetoa taarifa, jeshi la polisi litulinde, sio kwamba tumekuja kuomba kibali. Kilichotokea jana, wakaniambia watanipa jibu saa 6. Leo saa 5 wakanipigia simu kwamba njoo Oysterbay, tuna mazungumzo na nyie, tupange mambo yatakavyokuwa. Na nilifika pale wakanileta kwa Mheshimiwa Kova, yaliyotokea mmeyaona.
Mimi ni Fortuna Suleiman, ITV, Dar es Salaam.